Mwaka 2019 huu hapa Wasafi Exclusive nimekutana na CARRYMASTORY. Mwenyewe anapenda kuitwa Mbea wa Instagram. Sijui kwa nini anapenda kuitwa Mbea wa Instagram. Utafahamu mengi kupitia yeye. Niko naye hapa na hii ni exclusive interview. Carry, mambo vipi?
Safi, niambie.
Shwari. Mdada fulani viko mara ya kwanza toka nimeanza kukufahamu kwenye mitandao ya kijamii ndio nakutana na wewe kwa mara ya kwanza. Picha ya ambayo unayafanya kwenye mitandao na jinsi ambavyo ulivyo, watu wengi wakikutana nawe kwa mara ya kwanza wanaona ni tofauti sana. Unahisi ni kwa nini? Kwa nini Carry inaonekana kwenye mitandao ni mtu wa namna fulani na kwenye maisha yake halisi ni mtu wa namna fulani? Nimekuangalia nikashtuka, huyu ndo Carry ambaye anamchamba fulani na fulani Instagram.
Kwanza ni muonekano alafu sijakaa kimbea mbea, yani ndo watu wanashangaa. Huyu anatoa wapi yale maneno?
Okay.
Yeah.
Sawa. Watu wanakuweka hujakaa kimbea, lakini wewe ni mbea, naweza kusema katika top 3 ya wambea Tanzania, naweza nikakuweka pia. Imekubeba kwa kiasi gani? Au wewe kuitwa mbea inakupa nguvu kiasi gani? Inakupa nini mjini?
Kwanza nafurahia kuitwa mbea kwa sababu inaniingizia pesa kiasi kikubwa na inanipa heshima kwa wasanii. Yani wasanii sasa hivi wananitafuta wao. Zamani nilikuwa nafanya uandishi wa magazeti ya udaku, lakini ukimcheki mtu ya mi naitwa Kari, nataka kufanyia interview kutoka gazeti fulani. Unazungushwa. Lakini sasa hivi, oh ya Kari, na video yangu naachia mpya, nataka tufanye fanye kitu hapa, pesa imeingia.
Okay.
Yeah.
Kwa ufupi, kwa uchache kidogo, kwa mtu ambaye anataka kumjua Carry, kwa sababu hii ndio mara ya kwanza pia unakutana na mic ya Wasafi TV naamini.
Hiyo mi naitwa Catherine jina, Catherine Ngoo. Natokea Kilimanjaro, nimesomea Kilimanjaro, Arusha, nikaja Dar.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kumbe Catherine ni Mchaga kabisa yani. Mbea wa kwanza Mchaga. Eti mama.
Yeah.
Hivi Uchagani kule wanaichukuliaje? Au una muda mrefu sana hujaenda kule?
Nimetoka huku yani nilienda juzi. Yeah, yani watu hawaamini. Unajua kuna kule bado kuna watu ambao hawatumii smartphone, hata na smartphone kujiunga bando inakuwa ni tatizo.
Okay.
Kwa hiyo matukio hapa Dar ndo kuna amsha amsha.
Sawa sawa. Kwa kule unaendaga likizo tu, unaendaga kukutana na ndugu au inakuwaje? Na pia ukifika kijijini kwenu reaction ya watu inakuwaje?
Why, kwanza wananicheki hata huko, wanasema njoo, mbona unakaa sana huko uji huko? Lakini nikipataga nafasi tu naondoka narudi.
Sawa. Kutoka Catherine ikaja kwenye transformation ya CARRYMASTORY. Ni jina ambalo sasa hivi ni kubwa sana hapa mjini. Ni star gani ambaye alimpa CARRYMASTORY umaarufu?
Nisiwe mnafiki. Diamond na Zari.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umaarufu wa Carry kwa Diamond na Zari ulitokana na nini hasa? Nini chimbuko la umaarufu wa Carry kutokana na Diamond na Zari?
Baada ya ilikuwa kipindi hivi wameachana na Wema, alafu Diamond ndo ameanza na Zari, ilikuwa anasema project, project, project. Yeah. Sasa pale ndo nikawa upande wa Wema. Kwa hiyo tukawa tunawapiga mashuti Diamond na Zari. Hapo hapo sasa ndo followers wakawa wanamiminika.
Okay. Kumbe ulikuwa timu Wema kipindi fulani.
Yeah.
Then ikawaje kidogo unaona kwa Wema, kwa sababu umekuwa ukibadilisha badilisha mastaa ambao umekuwa ukiwasupport.
Of course. Nimeshakaa na Wema, nikakaa na Idris, nikatoka kwa Idris, nikaja kwa Hamisa Mobetto. Yeah.
Okay, na sasa hivi?
Sasa hivi niko na Hamisa.
Sawa, lakini pale naona kwenye profile umebadilisha kidogo, umemweka Tiwa Savage na nini, ikawaje Hamisa ukamtoa pale, naye pia alijisikiaje?
Hakujisikia vibaya na tukawa tunaendelea kuwasiliana vizuri, ila nilimtoa kwa sababu yani ilikuwa naonekana nafanya kile kumchamba Zari, inaonekana nafanya kwa hasira kama natumwa na Hamisa. Kwa hiyo nikaamua kumtoa kidogo Hamisa ili amsha kuona kwamba nafanya kitu kwa makusudi, yani nafanya sina roho ya kibinadamu. Yani ilifikia watu nikipost chochote watu wewe unamchukia Zari, yani kitu ambacho si kweli.
Sawa. Haya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari yalitengeneza kitu fulani hivi kwako mpaka ukawa kidogo unapeleka comments nyingi tofauti tofauti kwa Zari na Diamond. Tuliona reaction ya Diamond ilikuwa ni kubwa zaidi mpaka kupelekea kukublock na nini. Kwa Zari ilikuwaje?
Yeah, kipindi hicho hicho yani cha ile mashuti ya Wema na Zari, Zari aliniblock.
Tena na Diamond akakublock.
Yeah. Nimetembezea block ila naomba Diamond ani block.
Mwambie sasa kuusikie.
Oya bro, mimi nakujua umeindigi vitu vidogo, naomba uniani block.
Okay. Unakosa nini hasa baada ya kuona Diamond ana umecheza kama block ya Diamond hivi? Kuna vitu gani ambavyo kidogo haviendi sawa kwa Carry?
Hasa kwenye shughuli yako ya umbea?
Kwenye yani mpaka akiposti kitu, yani mpaka nikione kwa mtu mwingine alafu ndo niende na account yangu ya DJ Carry nikaangalie, ndo naanza ku screenshot naangalia comment nini.
Okay.
Yeah.
Sawa. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza Carry ni mtu ambaye amekuwa haonekani sehemu nyingi sana, haonekani pia na mastaa, labda kuwepo na event maalum kama ameenda kupiga kama DJ. Anapata wapi umbea? Tena umbea exclusive wa moto mjini. Unatokaga wapi Carry? Umbea wako?
Umbea unatoka kwa watu wa karibu wa mastaa ya mtu, yani chochote, hata issue ya Harmonize ndio post jana. Yani ni mtu wa karibu ambaye yuko na huyo anayetembea na Harmonize. Kwa hiyo hawezi kukibeba ile akasema Carry unajua kitu fulani na fulani na fulani. Nimepewa muda mrefu ila ngoja nimkaushie Harmonize kwa sababu Harmonize nampenda na mkubali. Lakini sasa nashangaa hii yule kaenda kwa mwingine kaona mimi mbona nimempa Carry afu Carry asambazi. Nikaona sehemu nyingine nikasema ngoja na mimi niiweke.
Sawa. Umetupa exclusive hapo ya Harmonize, na baada ya wewe kuposti vile yeye ndo akaonyesha mapenzi sasa kwa Sara, mpaka kwenda kuposti picha ya Sara nini, makopa mengi. Wewe umbea wako ule inaupa thamani umbea wako staki ivunje ile exclusive? Au wewe tu inakuwa tayari ushafikisha umbea, huna tena haja, yani haujali kwamba atajua mwenyewe?
Yaani mimi nikishaeka pale kwanza star kama akijibu ndio inazidi kuniweka juu. Kwa hiyo yani Harmonize alichokifanya vile imeonekana ameona kitu ambacho nimeweka mimi. Of course na Harmonize naye kani block.
Tena lini hiyo?
Ilikuwa sijui issue gani yani aligombana sijui alikuwa anamchamba Kiba, I don't sikumbuki vizuri. Tulikuwa tunapost picha zake fulani walishasema sijui alikuwa na nani na mzungu, ana mzungu ya
Okay.
ile ilimtia hasira akani block.
Sawa, na hii nyingine sasa hivi hapa haijaleta reaction nyingine yoyote sababu penzi lina mwaka wa 3 na unaona kama unataka kulitikisa tikisa fulani hivi.
La Sara na Harmonize. Kwanza exclusive ya Sara kumuita Sara Masai nilitoa mimi. Kwa hiyo yani hiyo ni exclusive ambayo nilipewa na dada yangu ambayo ni rafiki yake Sara Kinyama Zanzibar.
Unaona?
Wanakaa Kiwengwa ya.
Okay.
Na hata picha ananitumiaga Sara huyu kaja. Anamwambia fresh. Lakini Sara na Harmonize yani na sitaki awe na nani tabia kama Brother Diamond kwa sababu Harmonize yani ameshakaa kwenye muziki sehemu nzuri na anatakiwa awe na couple fulani ambayo ni amazing.
Okay. Sawa, lakini sio Sara au sababu unapozungumzia Couple Amazing kwamba yeye na Sara waendani?
No, simchukii Sara ila sipendi Harmonize anachomfanyia Sara. Yaani kama ameamua kutulia na Sara, atulie na Sara. Ana lifestyle nzuri sana Harmonize.
Okay. Sawa. Ulipokea umbea exclusive wa Harmonize. Unahakikisha vipi kwamba it's true ni yeye na nini, kutokana na kwamba wapo baadhi ya watu zile DM walisema kwamba Harmonize hata picha ambayo ameiweka sio hiyo ambayo inaonekana pale na vitu vingine vingine vingi. Huo unahakikisha vipi kwamba this ya hichi ambacho ninakiona ndio chenyewe hii, huu umbea huu, kwa sababu tunaamini wambea wanafahamu vitu lakini hawajapewa ruhusa ya kuvisema.
Ya inakuwaga hivi, mtu mpaka anipe mimi mbea niweke, anakuja na evidence.
Okay.
Kama uliona ile ameweka makwebe ile picha na yule huyo aliyenipa umbea anachati na yule, kwa hiyo anamtumia Harmonize kaniita baby, Harmonize tumechati naye hivi na hivi. Kwa hiyo ananitumia zile screenshot, nikiziangalia naona hichi kitu kweli.
Okay. Kiki nyingi sana, ni ipi ambayo ilikustajabisha kutoka kwa mastaa wetu ambao wengi umekuwa ukiwapiga kwa namna tofauti tofauti kwenye mtandao wako?
Imenishangaza kustaajabisha. Yani hii ya kwamba Diamond kamnunulia Kimnana sijui ni ICT, sijui ni Vitz. Alafu na kabla Diamond yuko na Zari, alafu naambiwa anamchukua Hamisa alafu anaenda naye sijui tuzo wapi. Ile ilikuwa inashangaza kidogo. Nasema najiuliza sasa hapa Zari ni kwamba Zari amtoshelezi jamaa au vipi? Yeah.
Sawa, na kipindi kile ulikuwa unapiga upande upi hasa?
Upande ule nilikuwa napiga wa Zari.
Diamond ulimwacha kidogo.
Diamond tulikuwa wengi tulikuwa upande wa Zari amwache Diamond. Diamond amwache Zari. Yaani mpaka sasa hivi bado tuna force kwamba Diamond ndo kamwacha Zari.
Sawa. Umekuwa ukiposti umbea tofauti tofauti kwenye mtandao wa Instagram na umenihakikishia hapa kwamba Diamond alikublock kutokana na kwamba ulifuatilia sana masuala ya mahusiano yake, familia na nini. Swali langu ni kwa nini Familia ya Diamond sana, mama yake kina Esma, mahusiano yake, yani kwa nini imekuwa familia ya Diamond kwa asilimia zaidi ya 90 naweza kusema?
Kwanza ndo watu ambao watu wanapenda kuwasikia. Alafu ni watu ambao wanafanya kila siku kitu. Ya kwa hiyo unaposema ni uanze kufuatilia familia ya Alikiba sasa hivi unafuatilia nini? Ukisema uanze kufuatilia familia ya Vanessa sasa hivi unafuatilia nini? Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda kusikika, ni watu ambao wanafanya kila kitu, yani hawajali, wao na maisha yao. Kwa hiyo wakifanya hivi sisi tunachukua umbea tunaweka, yani inakuwa hivyo. Sio kwamba tukiweka tunaonekana tunawachukia au tuna beef, no. It's just tunafanya tu umbea, maisha yanasonga.
Sawa. Unaenda kwenye event tofauti tofauti ambazo hata pia Diamond naamini anahudhuria, umepata nafasi ya kuonana naye hivi na huwa inakuwaje reaction yake akikuona?
No, hatujai kuonana face to face, yani atakuwepo na mimi nitakuwepo, lakini we never met.
Na bado unampiga pale pale pia?
Hakika
Okay. Sawa, ni umbea upi ambao uliwahi kukuletea Carry matatizo? Uliwahi kukusababishia wewe kuingia matatani, kuishi maisha fulani hivi ya kujificha ficha na nini?
kwa kweli kuna kipindi juzi hapa mpaka Mange Kimambi akasema dogo unamfanya sio fresh. Yani ile ilikuwa kidogo inanitisha. Nikasema ngoja niondoke ndani nirudi.
Okay.
Nikatoka ndani nikarudi. Lakini watu mimi sioni kama kuna kitu, yani kuna kitu kibaya nafanya kwa sababu ile page mimi sijawahi kumtukana mtu direct. Yeah, nafanya for fun, yani umbe wangu wa kifani fani, sijawahi kuchamba, yani kama unavyosema Ria mahali anachamba, yani maneno anasema anatoka. Mimi ni vitu vya kawaida ambavyo nasoma kwenye comment afu naviweka kwenye caption. Kwa hiyo ilinitisha mpaka Mange Kimambi kasema, Diamond ataniteka. Yaani mwenyewe nilishtuka, yani kama nikawa na post lakini napunguza. Alafu na nyingine ya mtoto wa Kajala, Paula. Ya ile ya Paula nilivyosema kapata ile 4. Alafu kutokana na maisha tukasema malezi ya mama ndo amesababisha. Ile nayo ilikuwa inatisha kidogo, afu ndo vilikuwa vimefuatana hivi. Huku Diamond huku ni wanasema unajiona sana wewe, afu unajionyesha, unajua vibaya utatekwa. Yaani kama ikawa nyingi afu ikawa inanitisha. Lakini nikasema kwa Diamond nikawa sina Diamond muda, niko naye muda mrefu kweli namna nini, lakini hajawahi kunifanya chochote wala salamu. Kwanza nikimcheki hata ni comment kwa salamu unaona ana reply. Kwa ule upande ukawa unitishi kidogo, lakini upande wa post Kajala anaweza kanifanya kitu kibaya nini?
Okay.
Yeah.
Kwa dada yetu wa Marekani ulikuwa unaonekana kama unaang'ata na kupuliza fulani hivi. Unapiga alafu huku upande wa pili unapoza, unapiga unapoza. Ilikuwaje ile? Alafu pia Mange naamini alikufuata direct pia. Mkaongea na mkazungumza, ilikuwaje na mlizungumza nini?
Kwanza Mange Kimambi naye alikuwa ameniblock. Ilikuwa ni kipindi cha Idris Sultan namshabikia, afu anasema Idris Sultan ile nyumba anaishi, alikuwa anaishi baada ya kushinda Big Brother ni ya kwake amenunua, akawa anasema hapana amepewa na GSM. Lakini baada ya kutoka sasa ule upande nikajua kumbe vitu kweli alafu. Kwa hiyo ndio hivyo tuka baadaye baada ya kuingia kumsupport Hamisa na yeye akawa anamsupport, tukakutana tena.
Okay.
Kila kitu kwa.